Kunguni, ya panya, ya minyoo customer. Dawa ya mende, ya minyoo, ya kunguni, ya minyoo. Dawa ya mende, ya minyoo. Haya, muuzaji wewe, yaani unalala hadi unamwaga mate.
Aya, madam.
Habari yako?
Karibu sana madam, mzuri sana.
Oh, nilikuwa nauliza naweza ongea nawe dakika moja?
Ah, ushaanza kuongea, unaweza tuendelea na conversation.
Okay, ni sawa. I'm Madam Nancy na nimetoka kwa kampuni kubwa sana hapa Kenya inaitwa Afya Njema.
Hiyo kampani ni kubwa na sijaisikia.
Unaweza kuwa hujaisikia but utaisikia tu, but ni kubwa sana. So tunaitwa Afya Njema na tunadilingi na kutengeneza dawa za minyoo. So leo nimekuletea dawa za minyoo, ndio hizi hapa, na nilikuwa na request kama unaweza nunua moja, mbili ama sita hivyo, then nitakuzia kwa bei nafuu.
Ah, sasa umeniamsha uniuzie dawa za minyoo?
Eh.
Ah, mimi sitaki dawa za minyoo, mimi niko sawa.
And when was your last time kudeworm?
Sijawahi deworm madam, sijawahi meza dawa za minyoo.
Hujai meza dawa za minyoo?
Sijawahi meza dawa za minyoo mimi.
Wow, that shows that uko na minyoo mingi sana kwa hiyo tumbo yako.
Hai, kwani ni makosa?
Ni makosa sana juu hufai kukaa na minyoo. So, kitu unafaa ufanye ni ununue hizi dawa za minyoo, ukunywe ndio hizo minyoo zenye ziko kwa tumbo yako zikufe.
Hapana madam, mimi sitaki dawa za minyoo, niko sawa mimi.
Kai, but unajua si vizuri kukaa na minyoo, na sisi kama wana Afya Njema tunauza dawa za minyoo zenye zinaweza kusaidia.
Madam nakwambia sitaki dawa za minyoo. Mbona nimeze dawa za minyoo? Eh? Mimi sitaki kununua hizi dawa za minyoo. Wewe kaa na dawa za minyoo zako. Unashinda ukiniambia ninunue dawa za minyoo nimeze minyoo zikufe. Kwani hizi minyoo ziko kwa tumbo yako? Si ziko kwa tumbo yangu? Na zikiwa kwa tumbo yangu za kuwashia nini? Pilipili uso ile inakuwashia nini madam? Wachana na minyoo zangu. Mimi siwezi ua minyoo. Unasikia madam? Minyoo ni zangu, kwa hivyo achana na minyoo zangu, sitaki kuziua. Unasikia? Hizi minyoo ni watoto wa Mungu. Hmm? Kama uko na dawa ya panya niuzie, lakini usiniuzie minyoo.
Ai, dawa ya panya?
Eh.
Dawa ya panya ufanyie nini?
Unajua kuna siku nimelala kama nimefungua mdomo, panya ikaingia kwa mdomo yangu. Sasa juzi nimeenda kufanyiwa scanning hospitali, nikaambiwa niko na panya ndani ya tumbo na imekaa for 9 months.
Yeah. Miezi 9 zote.
Miezi 9 ndani ya tumbo, just imagine. Na imenikula kidney na esophagus.
Hiyo ni mingi.
Hmm? Such that I cannot release the natural gas yenye watu, yenye binadamu wanatoanga.
So you have a problem in Nyambi.
Yeah, I can't nyamba, I can't nyamba. Hiyo kitu inanikasirisha sana madam, na vile nimezoea kuharibu hewa kwa kanisa.
Hai.
Hmm? Hiyo kitu inaniuma sana. Sasa shetani hizi nitumie.
Hai, pole.
Hmm?
Hai, pole sana.
Na naona ni kama hii panya nilimeza ilikuwa na mimba.
Mimba.
Hmm.
Mbona sasa?
Kwa sababu niko na signs and symptoms za panya iko na mimba madam. Venye panya iko na mimba ina behaving ikiwa na mimba. Mimi naanza kubehave hivyo madam, the same way. Hiyo panya ni kama inani affect ikiwa ndani ya tumbo. Because unapata na kaka nasikia kukula manguo, nikiona paka nashtuka.
Hai.
Alafu kitu yenye inanishangaza madam ni in case watu wakule, let's say watu wamekula sapa, wamekula samaki na nyama, wakose kuoga mdomo, unapata naamka usiku naanza kuwalambalamba. Hmm? Na lambalamba ni kuwapuliza. Kama jana usiku madam, acha nikuambie. Unaona kwa nyumba babangu amekula samaki. Sasa hakuoga mdomo. Sasa unasikia nimeamka usiku nikaanza kumlambalamba usiku nikimpuliza.
Ha?
Na unajua juu nyumba iko na giza, akaamka, akadhani ni mamangu anamlambala. Si pia akaanza kunilamba madam.
Anamlambalamba. Sasa mkaanza kulambana.
Tukaanza kulambana hapo polepole. Kidogo kidogo akanishika hivi akasikia ndevu.
Hey.
Na kuambia vita nilipigwa kwa hiyo kitanda madam. Sijawahi ona wewe.
Hey.
Hiyo panya imenihangaisha sana madam. Niko na craving, unakaa kana nasikia tu kufanya fanya vituko za panya.
But yenyewe kulingana venye umenieleza hizo symptoms, that shows hiyo inaonyesha hiyo panya iko na mimba na niko very sure iko na mimba.
Hiyo panya iko na mimba madam. Iko na mimba hiyo panya madam. Sasa ndio maana nilikuwa nataka uniuzie dawa ya panya.
But yeah.
Hauna dawa ya panya yenye juu nimemeza rat and rat, hiyo panya ikufi.
Simekwambia sisi kampuni yetu ina dealingi na dawa za minyoo peke yake.
Asa madam, kama basi una dawa ya panya basi itabidi nimemeza paka iende kakule hiyo panya basi juu sina otherwise.
Ni sawa basi.
Nitatafutana na paka.
Mimi wacha niende hivi nikiuzauza.
Na madam, mingu yako inakaa tamu, unasikia kuiuma.
Hebu acha mchezo wewe.
Ni panya iko ndani yangu, sina kwambia na crave kukuuma manguo.
Wewe panya kizo.
Wacha niume kidogo.
Wewe tena na mimi wewe.
Madam, siwache niume nguo kidogo. Sasa nenda aki ipanya inanitesa na kaka nasikia kukula manguo na tishu. Haya, ama nianze kula zangu. Hii ina chumvi.